Nimerusha chini fimbo ikageuka imekuwa nyoka, kwa sababu aliniambia hii fimbo inabidi ibaki kwa sababu huwezi kuingia nayo hapa, ni sehemu ambayo kuna ulinzi. Na nikaambia hapana, mimi ni mtawala, mimi ni kiongozi. Wewe ni kiongozi wa namna gani? Nikamwambia mimi ni chifu, ninasimamia himaya fulani. Wakasema hapana, hii fimbo lazima ibaki. Nikaambia basi aliyependekeza kubaki nayo naomba nyooshe mkono. Aliyependekeza kubaki nayo nimwachie tu. Ah, mi nipe bwana. Lakini baada ya hapo naonekana mchawi kwa sababu iligeuka joka. Na nikamwambia niliwaambieni.
Ya afande anasema wote wote kimya, nitakayonena hapa yatamgusa mwenye hekima. Hapo hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa moto kaa, ama utapata zari kama Yesu alivyopaa.
Pale Kongo nilipata mzimu ambao wakati mwingine ukipanda huwa naweza kuzungumza tu Lingala kwa kadiri ya ilivyo, ambaye ndio ile namzungumzia Shamro Mwana Zambite aliyekubali kuingia kwenye hii pete. Hii ni Shamro Mwana Zambite, ni ulinzi, ni uongozi, na ndio maana nikikusontea kidole kwa nia mbaya basi mabaya yatakukuta, lakini nikikusontea kidole kwa nia nzuri basi mazuri yatakukuta, kwa sababu hizi zote ni asili, hizi zote ni nguvu, hizi zote ni majende. Ndiye huwa nazungumza lugha hizo. Maana wakati wengine wananiuliza umekuwa ukizungumza lugha ya Lingala unaijua? Nikamwambia Lingala mimi sijui, lakini Shamro Mwana Zambite akikubali huwa anazungumza, ambaye yuko katika hii pete, na naweza nikamwambia akazungumza Kifaransa au akazungumza Lingala japo mimi sijui.
Ambaye yupo kwenye pete mwambie sasa hivi Okay. Unaweza kumwambia sasa hivi?
Inawezekana. Na anaweza kajitambulisha. Hapa yeye anaeleza, anajitambulisha kwa kupitia mimi, anaeleza Nazali Majende ya Kobanga na Kobanga na Binote na Kobanga na Nzambe na Ngai, kwamba yeye yuko kwenye uhusika mkubwa katika hali ya nguvu, na yeye haogopi chochote, anamwogopa Muumba peke yake, na si hivyo pekee, ni mtendaji wa miujiza ya kutisha. Na ndio maana wakati mwingine wengine wanapokuwa wanazungumzia Mfalme Dr. Fadhili, pete 12, namba 963, Red Dragon, Simba wa Tanganyika, kijana mwenye miujiza ya kutisha, napewa nguvu ama kiburi na viumbe hawa, akiwemo Shamro Mwana Zambite, akiwemo Rahma anayetoka kwenye falme za Kiarabu kwa namna ya majini na vitu vya namna hiyo ambavyo vinahusika na mimi. Na ndio maana naona kwamba wengi wanaopenda kuuliza uliza maswali nimekuwa nikiwajibu mpaka wanashangaa. Maana kuna mwingine anauliza, bana, mimi natamani kufahamu kuhusiana na majini. Je, unahusika na majini? Pete nyingi hapa nilizovaa zinahusika na majini. Wengine anaeleza, okay, mimi natamani kufahamu asili yangu, natamani kujua mizimu. Unajua nikwambie kitu mtangazaji, kuna baadhi ya vitu ni kweli kabisa haviwezi kutibiwa na mizimu kawaida, na kuna baadhi ya matatizo hayawezi kutatuliwa na mizimu kawaida, na kuna baadhi ya watu wana changamoto na wana shida hawawezi kutibiwa na uganga kawaida. Na ndio maana unakuta kwamba kuna mwingine atakwambia nimeteseka sana, nimehangaika sana, nimepanda nimeshuka, lakini tiba yangu haijawezekana. Lakini ukija kufuatilia kweli, anaponitumia majina ninakuja kugundua ni kweli kabisa wewe huhitaji uganga, ila kinachohitajika ni tambiko.
Okay.
Tambiko na uganga ni vitu viwili tofauti. Tunapozungumzia tambiko hapo kuna ridhaa. Ndio maana lazima kuomba ridhaa katika roho zilizotangulia, ambapo zikisharidhia ndipo wewe utaweza kupokea uganga. Na anayeweza kufanya hivyo sio mganga wa kawaida. Na ndio maana sisi wafalme tunaoweza kuingia kwenye falme yoyote. Ndio maana utaona naingia kwenye falme za Kongo, utaona naingia kwenye falme za Nigeria, utaweza kuona naingia kwenye falme za South Africa, utaweza kuona naingia kwenye falme za Zambia, nitaweza kuingia kwenye falme za Zimbabwe, nitaweza kuingia kwenye falme za Burundi, nitaweza kuingia kwenye falme za Rwanda. Ni kwa sababu mimi ni kiongozi wa kimila. Na ndio maana falme zote zinaweza kunitii. Unajua pia wakati mwingine tunapozungumzia falme, wengine wanajiuliza falme ana maana gani? Ndio hizi falme za Kiarabu au ni vitu gani? Itoshe tu kueleza wazi kwamba falme ni kama utawala mkuu wa pepo. Na tunaposema utawala mkubwa wa pepo ni pale ambapo unaweza ukagundua wazi kwamba hasa Wakongomani wana taratibu za kufanya matambiko katika mito ya Mtambara, mito ya Lukuga na sehemu nyingine ikiwemo mto Lualaba. Ninapozungumza hivyo, Wabembe wanaotoka pale Baraka wanaweza kunielewa kwa sababu ni moja kati ya marafiki zangu ambao tumekuwa tukitenda nao. Pana mambo hawana, mimi nawasaidia, pana mambo nachelewa, wao wananisaidia. Na ndio maana naona mimi ninapata Marafiki sana Wabembe kwa sababu mimi taratibu zangu nyingi na pepo aliyenikubalia mpaka kufanya kazi alitoka katika kanda hizo, na ndio maana utaona kwamba naweza nikamuelezea mtu mpaka akajiuliza, ha, hivi na huko umefika? Ni kweli kabisa. Mimi nimefanya matambiko kwenye mto Ruaraba, nimefanya matambiko kwenye mto Mutambara, nimefanya matambiko kwenye mto Lukuga. Lakini mto Mutambara ukiwa ndio mto mkubwa unaoweza kusimama na pepo kubwa.
Mto Lukuga.
Ndio.
Uko wapi huo?
Huo mto Lukuga huko Kongo, ambapo ndio unaoleta maji yake katika ziwa ya Tanganyika. Ndio.
Mto Lukuga.
Mto Lukuga.
Maana tumezoea kumsikia Baba Levo.
Mbunge anamuita Diamond kwani Lukuga. Ni kweli pepo ya Lukuga si ya kawaida, na ndio maana unaweza kaona hata Diamond Platnumz mambo yake anakimbia kwa sababu akitumia pepo ya Lukuga hawezi kuwa kawaida. Na ndio maana watu watapambana, mtaenda kwa waganga, ila kumshusha Diamond Platnumz sio jambo jepesi.
Kuna watu wanamuendea kwa waganga.
Not kumwendea tu, kwa sababu unajua kazi anayoifanya ni kazi ambayo ina upinzani, kwa sababu unapoona sanaa, ameishika sanaa kwa muda wa kutosha, takriban miaka 12 ameishika sanaa, zaidi ya miaka 12 ameishika sanaa akiwa ni top scorer wa kwanza. Sasa wengine wanatamani kumshusha kwa sababu unajua baadhi ya nyakati kuna baadhi ya wengine wanatamani kutumia nyota za watu, ila ikiwa amesimamiwa na pepo ya Lukuga watakesha bure. Watakesha bure. Na kwa bahati mbaya ni kwamba kwa sisi ambao tunasimama na nguvu hiyo tuna miiko mikubwa sana. Haturuhusiwi kufanya ubaya. Na ndio maana tunaona kwamba uchawi tunaufahamu ila hatuufanyi. Kwa nini hatuufanyi? Siku zote ili uweze kuwa mganga mzuri au daktari mzuri lazima unajua magonjwa. Sasa utajiita mganga hujui uchawi, utakuwa unafanya nini? Na ndio maana wengine mpaka wanasema huyo sasa hivi anapakwa kutumia ungo, anapakwa kutumia fimbo, huyo ni mchawi. Hapana. Hauwezi kutibu ugonjwa kama hauujui. Hauwezi kutibu uchawi kama hauujui. Na ndio maana tumeingia kwenye nguvu ya kusimamia ili kuweza kuhakikisha basi aliyerogwa anatibiwa, aliyeharibikiwa anasaidika, na aliyeshindikanika anafanikiwa kupitia falme hizi zinazohusika na tiba. Na hizo falme ndio zinazotoa taarifa.
Sawa. Hebu turudi hapa. Umesema kwamba unatumia dakika moja mpaka Kigoma kutumia hii roketi ambaye ni fimbo ndefu kweli kweli. Tupe ufafanuzi kidogo.
Naam, fimbo kama hii wengi huiona fimbo, lakini tunaizungumza tu fimbo kwa sababu watu wengi wanaiona ni fimbo. Lakini ukiangalia hapa ina kichwa cha mtu. Lakini leo pia nakwambia nasafiri na hii. Leo hii pia nakwambia yenyewe ni tofauti kidogo na ile fimbo fupi. Ile ninatumia dakika 3 kuweza kufika Kigoma. Ila hii inatumia dakika 1. Ni swala ya kuiweka chini na kutamka na kuondoka hapo hapo, ambapo ni jambo la dakika 1. Lakini haishii hapo. Hii fimbo mimi nikidondosha inageuka, itakuwa kiumbe nitakachokitaka mimi. Na ndio maana kuna nyakati nyingine kuna baadhi ya watu walitamani kunionea, nilipoidondosha chini imegeuka kobla, imegeuka joka, wakaanza kuniita mchawi. Nikamwambia hapana, mimi nina ulinzi. Na ulinzi nilionao hata mimi mwenyewe mwingine siujui. Kwa sababu mimi natumika na mizimu, natumika na falme za mizimu za sehemu tofauti tofauti. Na kile nitakachokitilia nia kitakuwa hicho. Sasa mnataka kunionea, mlitaka nifanye nini? Nimerusha chini fimbo ikageuka imekuwa nyoka, kwa sababu aliniambia hii fimbo inabidi ibaki kwa sababu huwezi kuingia nayo hapa, ni sehemu ambayo kuna ulinzi. Na nikamwambia hapana, mimi ni mtawala, mimi ni kiongozi. Wewe ni kiongozi wa namna gani? Nikamwambia mimi ni chifu, ninasimamia himaya fulani. Wakasema hapana, hii fimbo lazima ibaki. Nikaambia basi, aliyependekeza kubaki nayo naomba nyooshe mkono. Aliyependekeza kubaki nayo nimwachie tu. Ah, mi nipe bwana. Lakini baada ya hapo naonekana mchawi kwa sababu iligeuka joka. Na nikamwambia niliwaambieni kwa sababu huyu hawezi kubaki. Unajua hii hata nikienda kwenye ndege, maana niliwaambia kuna safari zingine unaenda nayo sio kuitumia kusafiri. Naenda nayo kwenye ndege, hii haikai kwenye buti. Hata nikienda Marekani, mimi nimekuwa naenda Marekani mara kwa mara, naenda Sweden, naenda China, hii haikai kwenye buti. Ninaposema kwenye buti wanajua wale wanaopanda ndege, maana kuna mahali unaelekeza mizigo, kuna mahali unaelekeza begi la kuingia nalo. Na tumeshafanya ubishi mwingi sana airport. Huwezi kuingia na hii fimbo, hii ni silaha. Nawaambia ni kweli, lakini yule ambaye anatamani abaki nayo nimpe abaki nayo, hata nikabidhi tukifika Uswisi. Kwa hiyo wote mara nyingi wamekuwa wakiogopa, na bahati nzuri wengi wanaijua.
Okay.
Na inawezekana hivyo kwa sababu ya cheo changu pia, kwa sababu cheo changu kinaniruhusu kuwa nayo popote, hata kama ni kwenye ndege.
Hii fimbo.
Sisi viongozi wa kimila ni waaminifu sana. Na ndio maana kuelewesha wazi kwamba uchawi tunaufahamu, lakini hatuufanyi. Maana tungekuwa tuko katika minajili hiyo au taratibu hizo, kwa lugha nyingine wanasema tungemaliza watu. Lakini hatujihusishi na mambo hayo, isipokuwa tunawasaidia waliofanyiwa mambo hayo.
Ya afande anasema wote wote kimya, nitakayonena hapa yatamgusa mwenye hekima. Hapo hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa motokaa ama utapata zari kama Yesu alivyopaa.